I, Ambassador Bethuel A. Kiplagat, having been appointed chairman of the Truth, Justice and Reconciliation Commission.
Pindi alipoteuliwa kama mwenyekiti wa Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC, minung'uniko ilianza kusikika na kuona kwamba ni kawaida ya Wakenya kukosoa. Lakini wengi wanaonekana hawatofyata ndimi zao hadi pale Kiplagat atakapong'atuliwa kutoka kwenye kiti hicho, la usivyo.
We actually began by appealing for the law to be amended. They didn't amend the law. We continue to demand for Kiplagat to resign.
Ni tume ambayo itaingia katika historia kwa Wakenya kutokuwa na imani nayo na kupelekea vikao vyake kukumbwa na kila aina ya vihoja.
Tushagundua wanasiasa wa Kwale kama Gazelas wanajaribu kutuincite ili sisi tusitoe maoni yetu kwa chairman wa reconciliation, kwa sababu hao wanaungana na wale wanauza mashamba yetu.
Huku wabunge wa zamani wakijitokeza na kusema kwamba iwapo ataendelea kuhudumu basi itawalazimu kwenda mahakamani.
If there is any query about the integrity, about the credibility of the commissioners, any of us, the Act is very, very clear. Take this matter up, go to court, a tribunal will be instituted, we will come forward, whoever has that grievance can come forward.
We do not see why people should be pushed and pushed and pushed until the day they finally fall, because they are going to fall.
I was the first person to say, and I repeat, that the chairman has no moral authority to be presiding over TJRC.
Na iwapo kuna ukweli wowote dhidi ya madai yanayolimbikiziwa Balozi Bethuel, mbona serikali ikaendelea kumteua kama mwenyekiti? Ni vigezo gani vilivyotumiwa kumpa kazi? Na kama balozi wa amani na mpenda amani, mbona asitikie mwito unaotolewa na baadhi ya Wakenya? Kama mwenyekiti wa Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano, ajitokeze wazi na kutoa ukweli wake iwapo madai anayodaiwa ni ya ukweli au la. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.